Usiku wa leo umekuwa mzuri sana kwa Sukari.
Yeah.
Eliud Samueli. Brother, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana kwa ushindi.
Ya, asante sana, utukufu kwa Mungu.
Imeandikwaje hapo?
Hii ni stand up comedian, hii ni best male stand up comedian of the year.
Sawa. Hebu tuzungumzie kwanza ushindi wako usiku wa leo. Unauzungumziaje?
Nimebarikiwa nao, ni ushindi ambao kwa Watanzania kwa kupiga kura, lakini pia na majira yalikuwa haya ni kwa ajili yangu kwa siku hii. Kwa namshukuru Mungu kwa neema hii pia.
Wakati umetoka nyumbani unakuja hapa Superdome leo, utegemea pengine unaweza kuibuka mshindi kwenye usiku huu?
Hapana. Sikutarajia kwa sababu nilikuwa sijui mifumo ya kufanya hadi ushinde, kwa sababu mimi niliruhusu familia, mama ndo na baba ndo walikuwa wananiombea kula. Kwa hiyo niliamini kwa walivyoomba na Watanzania kama wanapenda ninachofanya watanisupport. Kwa hiyo kula zao ndo zimeamua hiki kitu kitokee. Kwa mimi wakati nakuja, kwa sababu nilikuwa sijui kama kula zimetosha au hazijatosha. Nilikuja tu kama kwa sababu ni kitu ambacho ni chetu, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo nilikuja nikitarajia likitokea lolote niko tayari nayo.
Ushindi wa leo una maana gani kwenye sanaa yako? Nafahamu umetoka Mbeya nyumbani, umekuja Dar es Salaam kupambana. Leo umeshinda tuzo mbele ya Mheshimiwa Rais. Ina maana gani kwenye sanaa yako?
Hii ni kubwa, ina maana hata kama kuna kitu nitakuja kuzungumza juu ya comedy, hii pia itakuwa kama alama ya mimi kusema kwamba comedy imewahi kunifanyisha. Au hata mtu akitaka kuniuliza kwamba unajua wewe ni comedian imekupa nini? Hii tuzo nafikiri ni mark kubwa sana kwenye maisha yangu kwa mara ya kwanza na mimi kupata hiyo neema ya kushinda tuzo hii. Kwa hiyo ni alama kubwa, yani ni kitu ambacho hakitaondoka kwenye maisha yangu.
Okay.
Utaenda unavyoenda, lakini tuzo zilivyoanza, waliokuwa mmoja kati ya washindi wa mara ya kwanza mimi nilikuwemo. Kwa hiyo ni nzuri.
Kwa hiki ambacho kimefanyika leo, tukio kubwa kabisa limefanikiwa na wewe ni miongoni kati ya washindi. Kwa ujumla sasa, sanaa ya uchekeshaji Eliud unaiona wapi?
Tunaenda mbali. Mheshimiwa Rais ameongea na neno lake ni sheria kwamba anakwenda kutujengea arena ambayo ni kumbi kubwa ambazo zitakuwa special kwa ajili ya ma-comedy, ma event makubwa, kitu ambacho tumekuwa tukikosa. Kumbi nyingi hapa zimekaa kimashughuli, maharusi, manini. Lakini kutakapokuwa na ukumbi ambao utakuwa ni special kwa ajili ya ma event kama haya, nafikiri sanaa inazidi kuwa kubwa na vijana wengi sana wanapata ajira huko. Comedian tuko wengi, ni almost zaidi ya 200 na lakini kwa sababu unajua mambo ya majira haya, kila mtu anapata nafasi kwa wakati sahihi. Lakini kuna madogo wako chimbo hao watakuja wanachekesha huyo Rudi kama hakuwahi kuwepo. Ya, kwa
Hii inakuumiza kichwa kiasi gani? Najua ukipata tuzo watu wote watakuangalia wewe kwa hiki ambacho umekipata, lazima uongeze ubora kwenye kazi zako, ubunifu kwenye kuchekesha.
Yes.
Inakuumiza kichwa kiasi gani hii tuzo ambayo umepata usiku wa leo?
Hainiumizi kichwa, sema tu inazidi kunionyesha kwamba kama kitu ni kwa ajili ya wewe kufanya, utakifanya na kitatoa tu matokeo. Mimi sijawahi kuexpect kupokea tuzo wala sijawahi kujiandaa kuwa bora. Nimekuwa nikifanya kile ambacho ndio maelekezo nafikiri nimeumbwa ili nifanye kwa ajili ya hivi. Mimi comedy yangu ukiangalia the way ninavyofanya ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea kuishi na nitaendelea kuyafanya hayo maisha. Kwa hiyo ni mpaka mwisho.
Okay.
Mpaka pale ambapo Mungu anasema sasa wewe hebu na wengine wafanye wewe, lakini hiki ni kitu ambacho kiko ndani yangu tu, ni comedy. Sio unachonielewa. Kwa hiyo sikuwahi kujiandaa kuwa bora na siwezi kusema nafanya hivi ili niwe bora. Unaweza ukafanya sana mazoezi lakini kama Mungu hajataka vitu vinaweza vikawa visiwe hivi.
Okay.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mzungu amemleta mama yake kwenye comedy kabisa, na tunaona mama akipanda majukwani akichekesha. Wewe pia mama yako tunaona ukimuingiza pia kwenye tasnia hii. Unafikiria siku moja kumtambulisha rasmi bi mkubwa kwenye majukwaa ya uchekeshaji Bongo?
Mama ni mke wa baba na baba yupo, kwa hiyo sidhani kama atamruhusu mke wake afanye vichekesho kama alivyomruhusu mtoto wake. Mimi najaribu tu kuishi kwenye maisha ambavyo ndivyo utaratibu. Yaani mimi sio tu kwa sababu ya kamera, lakini ndivyo nyumbani tuko vile. Mzee, yani watu tu hapa. Kwa yale maisha, kwa sababu unajua wazazi wakiwepo just enjoy now. Kuna siku mimi naonaga comments za watu, I wish ningekuwa hivi na mama. Sasa kabla hazijafika nyakati hizo za kujilaumu, kama unaweza kuenjoy nao na wanafanya watu wengine wajisikie furaha. Mama amekuwa mama wa watu wengi sana. Kwa mimi huwa na enjoy tu vile, kuenjoy na maza, kufanya hiki, kuonesha tunavyoishi, ni hivyo tu. Kwa hiyo sidhani kama pia anaweza akawa stand up comedian au akaja kwenye ucheshi kama kazi yake rasmi.
Mara nyingi tuzo nyingi zikifanyika lazima lawama ziwepo.
Yes.
Zinaanzia ukumbini kule kwenye viti mnapokaa.
Yeah.
Baada ya kuwa hizi tuzo zinatolewa mpaka sasa hivi kuna mtu pengine yote kwenye vipengele baadhi ushasikia sikia baadhi ya minong'ono watu wakisema hapana bwana kaonewa, angetakiwa ashinde mtu fulani.
Hapana, sijasikia na najua hiyo itatokea tu. Kwa sababu watu wanazo choice zao. Yaani kila mtu ana mtu anampenda, anatamani kumuona akipata hii tuzo kwa sababu anaamini ana deserve. Lakini tu waelewe kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa wakati. Yaani wakati usipokuwa wa kwako utaumia bure. Pastor wangu mmoja, Pastor John, anasema when it is your time, it's your time. Yaani kama muda ni wa kwako, ni wa kwako. Kwa hiyo kuna watu wako kwenye ile miaka 7 ya mavuno. Alafu kuna watu wanapita ile miaka 7 ya njaa. Kwa hao wa mavuno, kama kuna vitu wanavuna, we relax, wakati wako pia unafika. Unaweza ukalazimisha, unaweza ukasema uzinunue, bado zitakuwa sio real kama wakikupa watu, kwa sababu una deserve kupewa. Yeah. Kwa kila mtu mimi nina uhakika comedy ndio kwanza zimeanza. Kwa hiyo ziko nyingi, kila mtu atapata. Tusiache tu kufanya comedy ambayo ndio itafanya upate tuzo.
Watu wengi walitamani kumuona ELIUD akichekesha jukwani mbele ya mheshimiwa. Nafasi hiyo ilikuwaje? Hatujakuona.
Nafikiri pia vitu vilikuwa kwenye mpangilio, waliopata nafasi. Ndio maana yani tuzo zinakuja. Mheshimiwa Rais bado tunaye, tunatamba naye. Kwa hiyo naweza nisichekeshe ama nikachekesha mbele yake. Na ilikuwa issue ni kuwahudumia Watanzania. Tulikuwa tumchekeshi Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tunajaribu kumuonesha mama hiki ndicho kinachofanyikaga. Kwa hiyo hiyo ni utaratibu. Kwa hiyo waliopata wamefanya vizuri, wameheshimisha industry. Kwa hiyo kama wale wamefanya vizuri, sijaona pungufu la kwamba labda mimi ndo ningefanya zaidi ya wale. Kwa hiyo wamefanya kile ambacho ndo huwa tunafanyaga. Kwa hiyo imekuwa beta, mama ameondoka na kumbukumbu ya kujua kuna watu ni stand up comedian wanafanya vizuri na wanafurahisha. Hiyo tu imetubeba wote.
La mwisho kabisa, haujavaa suti ya njano leo ndugu yangu.
Sababu pia leo kama unavyoona ninazo nguo nyingi, isionekane kama ni ile ile tu. Kwa leo nilikuwa navaa mshono huu, mwanangu suti yangu hapa. Akaniambia leo hebu change kidogo, kula kodi za namna hii. Kwa hiyo mimi nina suti nyingi sana. Ila njano si ndo wage na nikaa vizuri. Kwa hiyo leo nikaona hebu ngoja bwana niwachanganye maadui humu tu.
Mzee, hongera sana.
Asante sana bros.
Endelea kutisha.
Asante sana bro.